Tasnia ya muziki wa Bongo Flava au sanaa kiujumla ina changamoto kubwa sana ya upungufu wa wasanii wa kike. Umeona, na hiyo ni kutokana tuna changamoto ambayo wengi wanawake wanazipitia kwenye kuzifikia ndoto zao, hususan kwenye swala zima la kisanaa. Ushansoma. Na changamoto kubwa wengi wanadai kwamba ni rushwa ya ngono ambayo wamekuwa wakikutana nazo na imekuwa ikiwa felisha wao kufikia zile ndoto zao, yani inawavunja kabisa mioyo yao. Sasa Lady Jaydee kupitia ukurasa wake wa Twitter ameendelea kulizungumzia hilo ambalo wanawake wengi wanakutana nalo na linawafelisha kufikia ndoto zao. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Lady Jaydee ameposti ujumbe ambao unasomeka: poleni sana wasanii wa kike kwa yote mnayopitia, mnayoweza na msioweza kuyaongelea. Nasema tena poleni sana, sio rahisi kama inavyodhaniwa au kuonekana. Mngekuwa wawazi labda ingewasaidia. Mimi huwa naropoka tu, liwalo na liwe. Love toka kwa dada mkuu. Lakini pia kumeonekana kuna hisia tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti ambao wanaguswa na haya ambayo wanapitia wanawake mbalimbali ambao wanapigania ndoto zao kwenye upande wa sanaa. Umeona, kuna comment ya huyu anaitwa Mzee wa Wenge ambaye alikomenti kwa kuandika hongera kwa kuwasemea, ila tunajua kuwa changamoto kubwa huwa ni unyanyasaji wa kingono ambao hufanywa na hao wanaojiita masponsors, mameneja uchwara. Umeona, lakini pia Lady Jaydee alimjibu huyo mshikaji kwa kuandika wanaoweza kutoa ngono wanatoboa, wasioweza wanakata tamaa, wanaachia njiani. Hilo ni jibu la kwa nini wasanii wa kike ni wachache kwenye tasnia. Sio kila mtu anaweza kutoa mwili wake tu popote. Umeona, lakini pia kuna Tizo Juma alicomment kwa kuandika bila rushwa ya ngono tungepata wasanii wengi sana wa kike, ambapo Lady Jaydee alimjibu kwa kuandika sana tena mwenye uwezo wa juu. So hii ni changamoto ambayo imekuwa ikiwatafuna wasanii wengi sana ambao wanatamani kuzifikia ndoto zao, wasanii wengi wa kike, umeona. Kwa hiyo hili linatupa maana ya kwamba wasanii wengi wa kike ambao sasa hivi tunaona wanafanya vizuri wamezipitia hizi changamoto. Je, wamezipitia kwa nani na nani? Walizivukaje? Wanafahamu wao. Nimekusana kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama, behind the MIC. Umeona, kama haujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe now kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha sana. Enjoy.